We guys, yaani siku hizi watu waogopi, wanakulega tu kwa maji and that is final. We. So kwa hizi beaches zetu za huku Coast, Mombasa, Lamu, whatever, hizi coast zetu zote kuna vitu ambavyo hawa madem na manini aitwaje, mabeach boy wanafanya manze, na vitu zenyewe za kushtua. So ebu ona hii video uone kenye hawa madem wanadu manze. Like wewe ona tu, acha nisikuongelele. Aha, umeget the what I'm talking about. So kuna haka tabia kenye ma beach boy na mademo kutoka bara ama mademo kutoka huku Nairobi, huko name them, huwa wanakuja coast okay, I think wanakujanga kujibamba ama wanakuja kuogelea. So sometimes unapata wakikuja kuogelea vitu kaa hizi zinaendelea ku happen. Unaona kama hii, unaona hapa hivi, si unaona inaendelea like huyo chali ama huyo dem, unapata huyo si dem yake, like si dem yake, ni vitu tu wanafanya ama wana have sex na vitu kaa hizo hapo kwa maji. Wewe unataka kuniambia mtu anazunguka tu pale hivyo na kataya na mwingine amemshikilia, wewe unataka kuniambia hapo kuna amani? Eh? Aya, ona hii ingine. Usiseme ni mimi na kuforce na vitu za kuona. Angalia uniambie kama kuna amani hapa. Umeona vile mama ameshikwa? Umeona vile ameshikwa? Haya. Huyo ni bibi ya mtu ama ni mtu ametoka shughuli zake Nairobi amekuja huku kuogelea. So imagine kenye na happening huku ni vijana ama mabeach boy. Mabeach boy sawa wako tu kama sisi hivi na madrasta. Ni watu tu wazuri, like ukiwaona hapa kwenye beach ni watu wazuri sana. Sorry. Lakini wana end up kwa kufanya vitendo kama hizi, unaona like huku. So unajua ukiwa na madredi ama ukiwa na manywele kama sisi hivi, first of all unakuwa kwa beach boy huko. Sasa unapata hawa wanawake kutoka huko wanakuja huku wakiogelea, wanataka kuogelea ama wanataka kujinice. Alafu watu kama sisi hapa tunachukulia advantage tu, tunaenda hapo tunaanza kujifanya vile tunaweza wafundisha kuogelea, vile tunaweza wafundisha kufanya hizo mambo zote. So kitu cha kwanza wananunua hiyo boya ama floater, na wengine hata waogopi, wanaenda hivyo bila floater. And then the story ni tunawasukuma huko ama wanasukuma kule kando, kule kwenye mahali maji hawezi fika chini. Pole, baridi na upepo inaniingia. So wanasukuma kule mahali hawezi kanyaga chini. So kama ako hapo dem, first of all hawezi jitetea, hawezi fanya kitu yoyote. Na unapata what happens ni either umwache hapo ama kupatia yenye anakupatia. So this is what they do to women hapa in coast. Ebu ona hii ingine uniambie vile una feel na ucomment hapo kwenye conversation, niambie what your comment kenye unafikiria about this one. Ona. Umeona? Haya. Wewe niambie kama uko na akili zako timamu. Unaweza fanya kitu kama hii. Comment hapo kwenye comment section niambie kama unaweza fanya kitu kama hiyo. Nijue. Alafu niko na hii theory nishaifikiria. Unajua sasa ukikulana kwa maji, sioni nikawa navaa CD because hii ni kitu imekaa mtu. Na juu maji ni salty, is it inaweza kuwa medicine kwa sababu ama inaweza ua hiyo germs na hizo ugonjwa. Sijui. So ebu comment hapo uniambie if kama inaweza work. Kama inaweza work. Kama inaweza work kama hiyo medicinal stuff ya kukiwa ugonjwa tena come through. Haya, ndio hii video ingine tena nataka uone. Angalia vile mama anakunjwa. Ama angalia vile anacheza cheza. Oh, ukiangalia video unaniambia kaiko. Kama we niambie tu, ona vile anacheza cheza. Ona. Unaona Wacheza cheza. Haya, wewe utasema nini? So hii imekuwa ni tabia tu kenye beach boys wameshazoea, like ni kitu hata ukijema unataka komesha huwezi komesha. Next ni ama madem wakishafika huku wanakuanga very innocent, na madem wanajua kuplay hii innocent card, unaona? So very innocent, hawajui kitu yoyote, eh? Anaenda anachukua boya ama anakuja coast kwa maji, anatoa tu bikini, anabaki nazo, anakimbia kwa maji. Alafu chali tu amekaa pale kando, mwenye hata si wake, ni mtu tu amefikiria tu amekuja kuogelea wengine, ama mwingine ni ule tu anafikiria, ah, nimeboeka kwa nyumba, acha nitoke. Ama ni wengine ni hawa beach boy tu wenye wako na madredi kama sisi, hata wengine hawana, wengine ni wako huku wadredi wanakuanga sana wa wazungu, sawa. Wengine wanakuanga tu hapo hivyo vipara, like wanajifanya hapo wanajua kuogelea, wanakufundisha, na mtu mwenyewe ukimwangalia vizuri time mwenyewe maji inakaa tu kumlemea. So unapata endelea na hii life ama anajipush kwa hii life ya kujaribu kuogelea. So when your body na body yake zinashikana, the electricity yenye iko pale ndani, electricity yenye iko hapo ndani, I think ndio ina trigger. And then chali anaomba ama anaomba ananyimwa. Alafu ana threaten dem, ah ah, mimi nakuacha, mimi nakuacha. Although kuna dem fulani nilisikia akisema yeye alienter intimacy na mtu kwa beach kwa sababu I think the connection walikuwa nayo ilikuwa ndio ilifanya wakakulania kwa maji. Hata kuna ingine nilipita juzi, although sijairecord, nilipita nikapata mlami tu ameshika kamtu kake live live kwa maji, ilikuwa na weekday, kwa maji tu hapo anakakula vizuri tu polepole. Hadi kuna msee alireact, I think kuna msee alirecord hiyo video, alireact vibaya sana. But ni life where, like ni life yako at the end of the day, wewe unajua nini unataka kufanya. So mademu huku wakishafika wana hamu sana ya kuingia kwa bahari, juu bahari yenyewe inavutia. So akishapata hiyo hamu, anaingia kwa maji, anaanza kuogelea na mambo zake zinakuwa shwari. Lakini sasa unapata huyo kijana tu pale na nyege zake ndo anaanza kujifundisha kumshikashika. Unaona, unajua ukishikashika dem kama chali, umshikeshike manyonyo, mshikeshike kila mahali tu vile unamshika. Juu huwezi fundisha mtu, nitafundisha mtu kuogelea kwa jina la kuogelea ama kumfundisha na ukose kumshika wadau. So jamaa anaanza kumshikashika na kumuonyesha vile anaweza mfundisha kuogelea. Alafu wana end up pale deep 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 to the sea, mahali sasa hata haziwezi jiokolea. So mi najaribu kuwapatia hawa madem ama kuwaambia kitu, kama una feel unataka kwenda kwa maji, just be with your friend, ndio in case kitu kama una feel you don't want to do this, ama like naweza sema protect yourself by kukuwa na msee karibu, either boy ama best yako dem mwingine, na uombe asichukuliwe pia yeye. So hii ndo kitu wamezoea kufanya tu, wanakusukuma na kusukuma kijokes tu pole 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 pole. Ona vile hiyo video inafanywa pole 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 pole, and then you find yourself mahali hata you can't even talk, you can't even cry for help, unaona? So hii ni awareness tu wewe mwenyewe, just be yourself keeper, jisaidie na usaidike, kwa sababu there's no one will try to keep you safe hapa kwa beach, cause kila mtu amekuja beach amekuja na nia zake. Kuna yule amekuja yeye nia yake ni madem, kuna yule amekuja nia yake ni kujibamba na ocean na sand na vitu kaa hizo. Kila mtu amekaa na nia yake, everyone is here for his purpose. So wewe usijaribu dem sana. I'm talking to women cause men hawajai kuwa, they're not victims. So if you are a man and you've been a victim of one of this, niambie. Although nasikianga pia huku kuna mabeach boy, yani mabeach woman, ama ni inaitwa beach woman, yeah. Nasikia pia hao wako, lakini sasa hao wanakaa na njaro ya kufanya massage. So hiyo siwezi record, but I will try kuona kama naweza record. So sorry. So hii ndio njaro natumia. Tactics na njaro ni the same cause sijaona ikichange, but mostly au kuja wakiwa tuka group. Unajua ukienda kwa beach uone ka group mahali you want to join them, at least una feel ukiwa safe. So au kuja ka time ka group, ama unapata mmoja amekalia tu kiflota juu anazunguka, ako hapo juu anazunguka, but target anatafuta. So wengine Mkuja wana feel anaweza chukua hiyo target, ameona target, so anaenda kupush. Unampata anakuja hapo, wanakuja kama maboy watano wanne, wanakuja wanajifanya hapo, wanajifundisha kuogelea, alafu wanakuapproach. Wakikuapproach kama dems, wanajaribu kusukuma sukuma kidogo kidogo kwa maji na kukufanyia hizo vitu wanakufanyia. That is all they do. Wanakufanyia kile wanakufanyia. Wewe pasipo jua unajipata mitungini. Unajipata ukifanya hizi dances, unaona? Unaona vitu wanafanyiwa, unajipata ukifanya hizi dances. So naweza kuambia be keen and take care of yourself, kwa sababu hizi ni stuff zenye hufanyika. Lakini na feel pia kuna mademo like yenye inafanyika, so inaweza kuwa ni part of the game for them. Na pia kuna wanaume, lakini hata wewe kama mwanaume hauogopi kunaweza kuwa na virusi, hauogopi kuna magonjwa mengi, ama juu nimesema maji inaweza kuwa ni juu ni salty, iko na dawa. Aya guys, fanya hivi. Kama huja subscribe kwa channel, consider subscribing hapo, share the like, comment hapo kwenye comment section tuambie una feel nini. It has been the king of Udaku himself, your man, your boy, the king of Udaku himself. So endelea kuwatch video till the end. Nimekuwekea vitu hapa hivi zenye zinakutisha bana. Aya, tuonane kwenye next video. Thank you guys for watching.